Viongozi wa Swahili Heritage Trust wanataka utamaduni wa Waswahili uhifadhiwe ili kizazi kijacho kiweze kuendeleza utamaduni huo na pia kujua chimbuko na utamaduni wa Waswahili kwa ujumla. Mwanahabari wetu Ochieng Eric na mengi zaidi.
Akizungumza na wanahabari kwenye kikao cha kudumisha utamaduni wa Waswahili katika ukumbi wa Mama Ngina, Mohamed Hamis ambaye ni mkurugenzi wa programu wa Swahili Heritage Trust amesema kwamba utamaduni wa Waswahili una umuhimu wa kuhifadhiwa, huku akiwahimiza washikadau mbalimbali kujitokeza na kuwaunga mkono ili kupata suluhu kamili.
Kuhifadhi turathi za Kiswahili. Turathi za Kiswahili kwanza tunataka tujiulize kwanza, hizi ziko hizi turathi nini? Turathi ziko wapi? Hizi turathi tunazozungumzia zikiwa zataka kuhifadhiwa, zahifadhiwaje? Zahifadhiwa na nani? Zahifadhiwa vipi? Hatukutosheka sisi kwa kuwa tu tuko kwenye Swahili Heritage Trust tukasema kuwa basi sisi twajua kila kitu. Chembele wazungu wasema we have the repository of all knowledge. Hapana, tumewaita wenzetu katika watu ambao wako katika nyanja hizi, watu wenye maarifa mapana zaidi kutushinda sisi, watu wenye maarifa tofauti, wenye fikra mbadala kuliko sisi, ili kile kitakachokuzaliwa katika hii warsha kiwe ni kitu ambacho wazungu wanaosema ni hybrid.
Vile vile amesema kwamba adui mkubwa katika kuhifadhi utamaduni wa Waswahili ni maendeleo, kwani wakazi wengi wamekimbilia tamaduni za wageni na kusahau asili zao.
Yetu mkubwa ni maendeleo, kwa sababu sisi kwanza sisi tukisema kama Waafrika, sisi kama Waswahili tumepatiwa ile fikra ama kumemezwa fikra ya kuwa Uswahili ni ushamba, Uswahili ni kitu cha nyuma nyuma. Pili, teknolojia imekuja imevuruga kila kitu. Sasa sisi tunataka kwenda kasi na teknolojia, kwa sababu mtoto hakuna tena nyimbo za kiasili, sasa zimekuwa ni ushamba.
Aidha, Latifa Shabudin ambaye ni mmoja wa wanakamati ya ushauri ya Swahili Heritage Trust amesema kwamba jamii ya Waswahili inazidi kuongezeka kutokana na utangamano kati ya jamii zinazopatikana katika ukanda wa pwani na jamii kutoka bara. Pia amesema kwamba Waswahili wamegawanyika katika makundi matatu.
Ndio hichi kikao kuletwa leo ili tuweze kujitambulisha zaidi na kuweza kuelimishana na Waswahili. Sasa wankuwa si Waswahili kuzana na Waarabu ama Wahindi au Machina peke yake, tumezaana sasa mpaka watu wa ndani huku zaidi wa bara. So hao pia ni Waswahili, na Mswahili si Mswahili kuwa ni mtu wa hapa peke yake. Kuna Waswahili mambakubali. Sasa kwa kubalika kwa Waswahili ni katika groups tatu. Kuna indigenous ambao ni wenyewe, kuna na honorary ambao wale waliupenda ule Uswahili na maisha yake na culture yake na kila kitu chake, wakawa ni Waswahili, wakawaishi Kiswahili, hao tuwaita honorary. Alafu kuna na adopted ones ambao ni wanne ambao wakaja wakazaa hapa wakatuzaa. Ndio utaona sasa watu wengi hawawezi kumweka mahali, hamwezi kuclassify Mswahili ni mtu gani.
Nikiripotia runinga Boss, langu jina ni Ochieng Eric.